Mwendokasi TV.
Wambea duniani Shilawadu wanasema kwamba eti jana sikulikuwa na private party ya ndugu yetu Fidenge, huku na huku, basi ma ex wakakutana. Kukutana ma ex wakapigwa picha ya pamoja. Kupigwa picha ya pamoja, picha ikamfikia shemera wetu kwa ex mmoja. Kumfikia hiyo picha, shemera wetu akatoa povu kwa kupangusa picha zote alizokuwa amewahi kuziposti zinazomuonyesha akiwa na dada yetu za kimahaba mahaba. Inasemekana lakini eti wataalamu wa habari za kimbea za kiubuyu wanasema kwamba hapa mtafaruku mzito umeshatokea na wasipoangalia penzi lao linavunjika kwa sababu ya ex. Wolper,
Hello.
Jacqueline Wolper, mambo
Oh, vipi?
poa? Mtoto wako wa kambo hapa Sudi Brown.
Ah, niambie
Poa, mtoto wako wa Yari.
wewe.
Maana Brown mimi baba yangu huyo.
Oh. Ah, okay.
Sudi Brown.
Hajanitambulisha. Ah. Niambie ndugu yangu.
Poa, sasa baba yangu tena imekuwaje jamani?
Kwa nini?
Mapovu au kwa sababu jana hujamchukua kwenye nani private party ya birthday ya Diamond?
Katoa mapovu?
Sasa mtu kufuta mapicha yako yote Instagram ambayo mmepiga yote si mapovu hayo?
Kumbe kafuta. Mimi sijaingia.
Maana ile sio kufuta, ile kupangusa.
Kumbe kapangusa.
Badamu batamwagika.
Mimi sijaona Sudi, huwezi ukaamini. Yaani hapa unajua hata kazini sijaenda, maskini ndo najipanga hapa niende. Nime nini? Nichelewa kazini. Tena nilitoka, kwa hiyo hata sijaingia kabisa huko Insta.
Ehe, Harmonize akakupa mkono, akakuvuta na wewe ukampa wako, mkaanza kudansi wenyewe blues.
Acha uongo, mimi sijacheza mbona. Ilikuwa yani sikucheza kwa sababu pia yani nilikuwa siko sawa hivyo, nilikuwa nimechoka choka, sema nilienda tu kwenye pati kwa ajili ya heshima ya Diamond. Kwa hiyo nilikuwa tu nimekaa maskini.
So heshima ya nani? Harmonize.
Kwani ndo mwenye birthday?
Na ukumshangaa kuletea mkono?
Ah, siwezi kumshangaa sasa, kwa nini mshangae?
Sikakutungia hadi wimbo yule.
Sasa wewe hapo ndo inabidi ushangae. Mimi siwezi kumshangaa bwana. Sikaja tukanisalimia maskini, kwa nimekaa na anti, kaja kanisalimia. Kwa salamu sijui kama inakataliwa, wewe ungefanyaje Sudi? Ungekataa? Ungesalimia ungekataa?
Salamu haikataliwi. Lakini sasa mbona ukumbeba Brown?
Ah, Brown anaumwa wewe. Siku ya 5 leo anaumwa. Anaumwa sana. Alafu pia hapendi yani kwenda kwenye mapati ya vile.
Anaumwa nini?
Anaumwa malaria, kichwa. Unaona mpaka katoa nywele, anaumwa kichwa sana.
Kichwa kimefanya nini tena jamani?
Sasa hapo dokta ndio natakiwa nimuulize afu ndo nikwambie.
Mpaka kanyoa nywele.
Lakini alikuwa yuko sawa. Yeah, alikuwa yuko sawa, anaumwa.
Basi na watu wamempanikisha, sasa iko kichwa si ndio kitauma mpaka siku 7 tena.
No, unajua hajazoea mitandao. Kwa hiyo hiyo ni kawaida, ni normal. Kama kweli kafanya hicho kitu, kwa sababu mpaka unavyoongea mimi na wewe, yani wewe ndio wa kwanza kuniambia. Sijaingia Insta. Kwa hiyo itakuwa kama kweli watu watakuwa wamempanikisha, kwa sababu yeye hajazoea mitandao na hajui mambo ya mitandao. Sasa mimi binafsi ninaijua hiyo mitandao vizuri na ninaielewa, kwa hiyo huwezi mtu kunipanikisha, ni tofauti na yeye. Kwa hiyo kama kafuta kweli, labda atakuwa wamempanikisha, umeona? Kwa hiyo itakuwa labda wamempanikisha, mimi sijui.
Na Sara wa Harmonize alikuwepo eh?
Yaani kwa kweli, yani unajua mimi nilikuwa siangalii watu. Unajua mimi nikioga kwenye party siangaliagi watu kabisa. Yaani siangaliagi watu na hivi nilikuwa yani niko siko sawa basi, yani hata sijaangalia watu waliokuwepo na ambao hawakuwepo.
Tumbo lake naona limekuwa kubwa, sasa sijui ni kibendi kile au ndo bia.
Sijaona Sudi.
Sawa, hemu muishe Harmonize leo birthday yake.
Sijaamini.
Hiyo amri imetoka kwako?
Eh?
Hiyo amri imetoka kwako?
Amna, haijatoka kwangu, kwa Shilawadu hao.
Ah, imetoka kwa Shilawadu. So huoni kama sasa ubaba wewe na Brown utaishi au ndo uzungu au nifanye uzungu?
Uzungu.
Hapana, kwa kweli. Sasa kama hivyo kusalimiwa tu kafuta picha, niki wish birthday itakuwaje jamani? Maana wewe ndio unaniambia au unanijaza?
Itamwagika.
Sudi niache bwana, mimi nijiandae niende zangu mzigoni.
Damu itamwagika.
Hatushindi.
Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z, super, no, Shima flow.